Ni moli hapa kuna kitu nanunua naja.
Uko Michenzani?
Ehe, natoa Vespa naja.
Si pale manamba uko Kariakoo ya hapa ya Dar.
Kale kwa Zanzibar hati ya dawa nipelekaje huko?
Ah, mimi nimekwambia nishachelewa.
Aka.
Kiza kishaingia, kazi yenyewe nimechelewa kutoka. Dakika 5 tu. Mimi natoka nje hapo. Mama, nenda wapi? Hii ni ofisi hivyo. So unaingia kwa uko nyumbani kwako au unaenda zako chooni?
Univunja adabu.
Ya kuvunjia adabu mimi. Hapa kazini kuna taratibu zake.
Sikiliza nikufahamishe vizuri. Hatuko wengi, si watatu tu. Huyo bosi kazi, mie kitinda mimba na dadangu kwa Malindi, alafu tafrani zangu, mimi na tafrani zangu nakuja kunikorokosha, mimi na tafrani zangu.
Tafrani zako mimi hazinihusu. Heshima muhimu. Huyo kakako na mimi nina mwaka wa 10 hapa nafanya naye kazi. Sasa lazima uniulize, huwezi kuingia kama hayupo, kama ana kikao ndani. Tusitake kuvunjiana kazi.
Hebu sikiliza nikwambie kidogo tu. Sikiliza nikwambie maneno yangu mawili tu. Mimi nikitaka kukufukuza kazi naweza hivyo.
Kwani wewe ndio ulioniajiri hapa?
Mie bosi wako hivyo.
Wewe unaongelea mambo ya familia na kazi. Hapa nakwambia tena, hapa ni kazini. Fuata taratibu. Mbona siku zote unakuja hatugombani? So toke nje na hasira zako, usivurugane.
Wewe weupe ndio kufanya onge maneno yote hayo. Kama weupe mkwadile ule bula babusa lingetiwa rangi.
Sasa unataka
Subiri samama. Tulia nikwambie mazuri. Subiri nikwambie maneno yako mazuri, sawa? Huyo mwari kama wewe yupo hoteli ansubiri mie wawili tena.
kuwa mstaarabu, lakini
Ustaarabu niko nakwambia usinisemeshe hivyo. Mimi nikisema kazi huna huna. Suna nanongwa kwetu. Wewe hujanijua wewe.
ya kujua vipi? Watu wengine si wako.